Ningependa kuongelesha wapiga kura kutoka Luo Nyanza. Ndugu zangu, madada zangu, mama zangu, baba zangu, maanti zangu, maanko zangu. Ninawarai. Uchaguzi inayokuja mwaka 2027, tafadhali tupafanye siasa yenye iko na manufaa. It is very painful wakati tunaona wabunge ambapo wako katika kwenye bungeni wanalaumu aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakisema ya kwamba Uhuru Kenyatta sio mwaminifu, urafiki wao na Uhuru Kenyatta ilikuwa urafiki wa uongo. Ndugu zangu, Mjaluo mwenzangu, umejiuliza kwa nini hatuna maendeleo kwetu? Kwa nini hatuna mabarabara? Kwa nini hatujafanikiwa kwa miundo misingi? Kwa sababu tunachagua tumbocrat, tunachagua walafi, tunachagua fisi wanayejali kiongozi wa chama kisha wanajali chama chao.
Kwa hivyo nataka niseme kwamba ile urafiki ODM imekuwa nayo, ile ya Uhuru Kenyatta ilikuwa urafiki ya uongo. Ile urafiki tuko nayo saa hii, urafiki ya William Ruto ndio urafiki ya ukweli.
Tukiwa pale tunalia kwa street, tunaangalia simu, tukaona kuna pande za hii nchi ambayo watu wanashangilia, wanacheka, wanabeba miguu juu, wanapiga makofi. Tukasema sawa tu, tumeona marafiki wetu ni kina nani, na ipo siku.
Samuel Atandi, ni uchungu ndugu yangu, ni fedhea, aibu baada ya aibu. Ndugu yangu Wajaluo, ni nani aliyeturoga? Ni wapi tulikosea kama jamii? Ni makosa gani tulifanya kama jamii ya Wajaluo ambalo tunachagua viongozi ambao hawana maadili? Itakuwaje leo watu wanasema kwamba Uhuru Kenyatta halikuwa sio rafiki mwema kwetu? Nataka nihesabu kisha nirudi kwa hawa watumbo kratamba, hawa waizi. Nitawaita wa hivi. I will not apologize. Hao ni waizi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amejenga Ahero Interchange baada ya handshake mali urafiki ilikuja. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akafanya Jomo Kenyatta International Airport kiwango nyingine ambayo Kibaki hakufanya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye amejenga jiji kuu wa Kisumu ikaonekana kama city kwa sababu ushirikiano kati yake na Profesa Peter Nyong'o. Hiyo ni pesa ya Uhuru Kenyatta, national government, not county, kwa sababu Nyong'o hana maarifa yoyote ya kujenga county bila pesa ya Uhuru Kenyatta. Twende tu Kisumu. Lake Victoria, the first time tumekuwa na port ambapo imelala zaidi ya miaka 40 kwa sababu siasa duni ya Jaramogi, siasa mbaya ya Mheshimiwa Raila Odinga ilifanya ile Kisumu port ikalala jinsi kalala, kwa sababu Uhuru Kenyatta hakuwa na hasira naye. Baada ya kutuliza joto ya siasa na kukubaliana na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akaamua kupea wanajeshi na NYS kufanya renovation ile Kisumu port inafanya kazi. Na hawa Wajaluo, hawa waizi, hawa tumbocrat ambao wanasema kwamba uhusiano ama urafiki wa Uhuru Kenyatta haina faida ama ilikuwa ni urafiki ya uongo. Ndugu yangu Mjaluo, nataka nikukujulishe kitu moja ambapo najua wengi hawatakubaliana mimi. Hawa viongozi ambao wanasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ilikuwa ni urafiki ya uongo. Number 1, wanasema Uhuru Kenyatta alifanya hawakupata kiti ya urais. Nataka niulize Samuel Atandi na Gladys Wanga. Chama chao cha ODM ndiyo ilifanya wananchi wa Luo Nyanza hawakujitokeza kumpigia Raila Odinga kura kwa sababu walilazimishwa viongozi na tiketi yao ya chama cha ODM kwa lazima, kama dawa ya ukimwi. Usipomeza utakufa. Samahani kutumia mfano kama hiyo. Ya kwamba ODM wametumia njia mrefu, njia ya walaghai, njia ya ugunisum, njia ya mapendeleo, njia ya uizi, njia ya conman kulazimisha wapiga kura wa Jaluo na viongozi ambao ni wafisadi, viongozi ambao ni watundu, viongozi ambao hawapendi maendeleo. Ndugu yangu, Uhuru Kenyatta amefanya renovation Kabunde Airport, Airstrip, I mean, Kabunde Airstrip ambayo ililala na miaka na mikiaka, ama ilikuwa nafanya kazi lakini haikuwa na kiwango bora. Uhuru Kenyatta akarenovate Kabunde Airstrip. Twende hapo hapo tu, Mbita Rusinga Bridge. Mtu ambaye amejenga hiyo bridge ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Huyo ndio mtu ambaye Wajaluo wanamstumu wachache Wanamshtumu alikuwa ni rafiki mbaya kati wao, sio rafiki ya kumwaminika, ni rafiki ya uongo. Twende tu hapo, turudi Siaya. Gem constituency, Uhuru Kenyatta alifanya mahali ya maji safi, akawekeza zaidi ya mabilioni ya pesa Gem constituency, mahali ambayo sasa maji inafika, inakuwa, inasafirishwa, ikisasafishwa maji safi ambayo inasafirishwa Siaya County. Tuweke pembeni, turudi tuende Migori County. Uhuru Kenyatta amefanya renovation Lichota Air Street, pesa ya Uhuru Kenyatta, serikali yake, rais ambao Samuel Atandi na Gladys Wanga wanadai ya kwamba alikuwa ni rafiki ya uongo, sio rafiki ya ukweli, ni rafiki ya watu kudanganyana. Migori County kuna mabarabara mengi ambayo imewekwa na lami na serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo nataka kuhesabu. Sirare Kisumu, Sirare Busia, serikali ya Uhuru Kenyatta imefanya, ilikuwa nyembamba ikawekwa dual, sasa ikakuwa two way, ilikuwa one way, sasa ni two way. Serikali ya nani? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na tuzungumzie Uhuru Kenyatta ambaye huyu Samuel Atandi anasema kwamba ni rafiki ya uongo. Dual from single lane to lane mbili, kutoka Sirare border to Busia border. Uhuru Kenyatta moja. Nakuja ndio nifafanue. Twende Kisumu tena. Kibuye Market, Uhuru Kenyatta amejenga na pesa yake ya national government, sio county government. Hapo Kisumu, mahali ambayo kuna ilikuwa imejulikana kama Mamboleo Stadium, Uhuru Kenyatta akajenga ikaitwa Kenyatta International Stadium na pesa zake ya national government, pesa ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia viongozi wa Jaluo, makosa ambayo yanashutumiwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hakuwa anapeana pesa wa kule. Uhuru Kenyatta hakuwa na haja ya kuonga wabunge wa Jaluo ili wamfanye vile wanataka. Uhuru Kenyatta alikuwa anajali legacy, common mwananchi, ili huyu mwananchi mdogo apate faida katika kwenye uongozi, kwenye utawala wake, ili wanapoenda rutaya kama Uhuru Kenyatta, wananchi watamkumbuka. Jinsi nimehesabu yale ambayo amefanya Kisumu, ambayo wananchi watakumbuka nayo Uhuru Kenyatta. Mambo leo ambayo ni leo Kenyatta International Stadium. Na Kenyatta International Stadium waliojenga, walioleta plan ni gavana wa Kisumu, sio watu wa Uhuru Kenyatta. Na hiyo hiyo kiwanja kuna zaidi ya milioni 10 ambayo imepotea, ambao waliokula ni Wajaluo, sio Wakikuyu. Ndugu zangu Wajaluo wenzangu, tuache kuchagua viongozi ambao ni sycophant wa kisiasa. Samuel Atandi anapewa pesa na William Ruto akizungumza ya kwamba Uhuru Kenyatta ni baya. Ikifika usiku anapata token ya kujeli wa Kikuyu. Nataka niseme nisikike wazi vizuri. Hatutafuata upepo no jinga no kumbafu no kiritimba ya baadhi ya viongozi wa ODM. Tuliona yale manufaa ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Tofauti ya Uhuru Kenyatta ni moja. William Ruto anapeana pesa kwa bunge moja kwa moja. Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya maendeleo. Hakuna miradi yoyote ambayo imefanywa na serikali ya Uhuru Kenyatta kule Alego Usonga constituency mahali Samuel Atandi anatoka. There is no hata single road, single road and single road at a half kilometer. Never, nothing done to Alego Usonga constituency in this regime of William Samoei Arap Ruto. Lakini pesa ambazo Samuel Atandi wanapata kwa William Ruto ni mengi, kila weekend wakisunguka wakishutumu wa Kikuyu. Nataka niseme hivi, Gladys Wanga anasifu Ruto kwa sababu bwana yake Wanga George amepewa kazi. Ndipo ataona kwamba kuna wamejua marafiki zao, wamejua uongo. Kama sio SK Macharia, Gladys Wanga angechaguliwa governor wa Homa Bay. Nimesema na bado nitarudia. SK Macharia ndiye alizungumzia Mheshimiwa Raila Odinga. Sio Raila Odinga alikuwa anapenda Gladys Wanga. Ni SK Macharia na wale tycoon wa Murang'a County ndiye alizungumzia Raila Odinga kwamba wewe pia tupee mwanamke katika kwenye county ambao wewe mwenyewe unatoka kama Luo Nyanza. Ndipo Gladys Wanga hakaonekana ni mbora, akapewa kazi. Alitumia Mkikuyu kupata kiti ya ugavana wa Homa Bay. Sasa leo Gladys Wanga amesahau ya kwamba SK Macharia ambaye ni Mkikuyu ndiye alimsaidia kupata kiti ya governor Homa Bay. Mimi pia nakumbuka kuna siku moja Tutauliza swali, uhusiano wenu, urafiki yenu na William Ruto ni gani? Ni wakupea pesa ya kusunguka kwenye matanga kila weekend kushutumu wengine, ama ni urafiki ya kutajirika nyinyi wenyewe, ama ni urafiki ya kufanya maendeleo? Nataka niwaambie Wajaluo, tuchanuke, tuache siasa ya ujinga, ya kumbafu ya hao viongozi. Hii ni 044 TV Kenya, kaa hapa nitakufahamisha mengi mapya.